Bila shaka ni kitu kizuri. Na pengine kuna mshahara wote unapata?
Hakuna mshahara wote wenye napata kutoka kwa wazazi, kutoka labda kwa mashabiki, hakuna mshahara. Ni kitu ni kujitolea na ni kitu ambacho nilianza hiyo nikiwa class 8, nilikuwa 12 years. Kwa hiyo nilianza nikiwa bado niko mtoto, na unajua kitu chochote ukikianza ukiwa mdogo lazima ukikuwa nacho kitakuwa kishakubaliana na mwili. Kwa hiyo ni vile niko na passion tu, lakini hakuna mshahara wowote. Acha mshahara, hata ile sadaka hakuna, ile ya kucheza asante hakuna, ni kujitolea. Na wala pengine sihitaji labda nisumbuane na wazazi niwaambie sasa hii nilipofikia nataka kulipwa. Kupitia hao watoto wanavotoka kama hivyo, zile wakiridhika wazazi, na imani kupitia wao nitakuja nipate huo mshahara, lakini hakuna siku nitaomba mshahara na hakuna mshahara wenye napata mpaka sasa.
Inshallah, inshallah. Na tukija kwenye swala la ukufunzi, pengine ni mbinu gani ambayo unaipenda kuitumia kwa vijana wako wanapokuwa mazoezini?
Mbinu mfano kama vipi yani?
Mfumo, maybe mfumo ambao unaukubali sana ni mfumo gani?
Kimfumo ama kimbinu, wajua hizi game za tournament za watoto sana sana huwa wanacheza 8 aside, wanacheza 6 aside. Kama kuna tournament yenye ilikuwa takana tuingie leo, ilikuwa twende pale Diani World of Life, lakini season 1 iliisha jana. Kwa hiyo itaanza tarehe 16. Pale wanacheza 7 ndani, alafu kipa mmoja ndani, alafu kwa watu 8. Kwa hiyo 7 aside mimi nimejipanga, na haswa hizo game ambazo hazina watu 10 ndani, ni watu 8 kwenda mbele. Huwa nyuma mimi huwa napenda kuchezesha watu wawili, napenda sana kushambulia. Na timu yangu sana sana huwa viungo wakati huwa wako wengi na huwa ni wazuri. Kwa hiyo nikiwa na viungo wakati wazuri, huwa nyuma mimi hata nikiweka watu wawili. Kwa sababu historia ya Celtic ama historia yangu, tuko vizuri sisi kama Celtic kutoa makipa, kutoa midfielders na kutoa defenders. Kwa hiyo defenders naweza zuia tu na wawili, katikati nikacheza na watatu, mbele nikacheza na wawili. Kwa hiyo upande wa 8 side huwa natumia sana system ya 2 3 2. Lakini tukienda kwa 10 side mimi huwa nacheza 3 4 3. Huwa ndio system yenye natumia.
Ngoja ngoja tubaki kwa sababu mtazamaji, mimi pia ni mtu ambaye napenda sana mifumo, napenda sana kujifunza mifumo na zaidi ya yote huwa napenda sana kufuatilia. Mbona ucheze na mabeki watatu?
Kwa sababu mabeki wangu wenye huwa niko nao ama wenye huwa na watu hapa ni mabeki kwanza huwa na wakomaza kiakili, alafu huwa ni mabeki ambao kwamba kiupande wa nguvu ni wazuri. Kwa sababu unajua kama defender itakana uwe akili uko nayo na nguvu pia uko nayo. Unaweza kuwa akili uko nayo lakini mwili ni kama wangu. Ukipata wachezaji wenye wameshiba vizuri wakikupiga wanaenda. Alafu hiyo 4 hapo katikati, nimekuambia midfielders huwa tuko na midfielders wazuri. Nikipata holding midfielders wazuri basi huwa E3 huwa haipati shida. Alafu mi huwa na attack kuanzia katikati. Kwa hiyo wakati tunashambulia zile 3 zote huwa zina mbili zina kama 9, moja na kwa force 9. Hawa wawili hapa katikati kuna midfielders wanne. Sasa hawa huku mwisho na mwisho huwa na wana kama winga na wana kama 2 3 7 11 2 3. Kwa hiyo tukishambuliwa huwa tuko watano na tukishambulia huwa tuko watano.
Watano. Bila shaka acha ubingwa aitwe tu Pep. Nimejua kwa nini mashabiki wanakuita Pep. Na changamoto ni zipi ambazo unapitia wewe kama kocha ikadiriwa kwamba unanoa watoto wadogo? Changamoto ambazo unapitia ni gani hasa?
Changamoto za klabu yetu kwa kweli ni changamoto nyingi. Lakini kiupande wangu mimi changamoto yenye naiona ni kama ni changamoto ni kwanza ni kuhusu support. Wajua kama timu hii ni timu ya mji, ni timu ambayo kwamba tunatarajia kwa tupate support kubwa, haswa labda kupitia kwa wakubwa wetu Zwere, kwa sababu tuseme tuko majirani na naweza sema hii Ramisi ama Msambweni nzima hakuna klabu ya watoto wadogo isipokuwa ni Celtic. Na asilimia kubwa ya hapa tuseme asilimia 90 ni wazawa wa hapa Msambweni ambao kwamba walikuwa watafaidisha timu yetu ya Bomani. Lakini support kutoka kwa mji, support labda kutoka kwa mashabiki, kusema kweli hiyo ndio huwa inanivunja nguvu. Lakini cha zaidi support kutoka kwa wazazi. Kwa sababu kama coach labda umepambana, umetafuta wahisani, marafiki, sana sana senior players wangu ndio huwa wananisaidia. Labda nimepambana hapa na hapa, nimepata kiasi fulani cha mfuko, nimesema niongezeni 500 nipate boli, nitaongezwa kina Mtemi, bwana nirushie 300 kaka, niongeze, kuna boli mahali, nitachukua ile boli nitaweka kwa club. Kwa hiyo nitapambania club, si upande wa kula, si upande wa vifaa, hata niko tayari kujinyima, lakini yule mchezaji pale awe atafaidika. Lakini wakati kama labda umemuita mzazi, utahitaji mzazi kwa meeting, yule mzazi hafiki.
Utamwambia mtoto bwana, hii nguo yenye umekuja nayo si nguo ya mazoezi, mwambie mzazi akununulie bukta ama fulana ya mazoezi. Akishaenda pale atakwambia labda mimi nimemwambia mama lakini amesema hana pesa. Yaani changamoto kuu kwanza ni kuhusu wazazi. Wazazi ndio bado hawataki kutushika mkono sisi kama Celtic. Wazazi ndio wanatuweka chini. Kisha changamoto za kitimu kama timu sana sana upande wa vifaa, training kits hizi hatuna, balls bado ni kidogo, ingawa zinaonekana ni nyingi, lakini nyingi zimeisha, zimekuwa ni tambara. Ukilipiga pasi hapa na pale aliendi. Kwa hiyo changamoto zaidi tunahitaji mipira, kwa sababu ndoto yetu tunataka kila mchezaji tukiingia kwa mazoezi awe na boli yake. Lakini hapa hizi boli shule zikishafungwa, wachezaji wote wakishafika ni 90 something. Kwa hiyo zile boli tukisema boli moja labda watu wawili, pia kuna grupu la watu watakosa ile mipira. Alafu vitu kama hizo cones, bibs, hivyo ni vitu vyenye tunakosa. Yaani kiufupi changamoto ni nyingi kwa klabu yetu, lakini bado tunapambana nazo hivyo hivyo, na inshallah Mungu atawezesha, tutasonga mbele. Lakini kitu kinachoniangusha zaidi ni wazazi. Wazazi ndio wananileta chini, kwa sababu nina imani wazazi wakishanishika mkono, kwa sababu hebu tujiulize, hawa watoto labda saa 4 wametoka nyumbani wamekuja hapa, saa 10 mwahitaji wamekuja hapa, saa hii mazingira yetu yamebadilika. Jiulize pengine kama hayuko Celtic atakuwa ameenda wapi? Sasa hii maskani ni nyingi, watoto wadogo utaona mtu ni mtoto mdogo lakini yajua kutengeneza, yajua kuvuta. Kwa hiyo wale wazazi ile shukurani yao ilikuwa si malipo, lakini shukurani yao ilikuwa ni kuwafanyia hao watoto wao. Mtoto amekuja na kiatu, mtoto amekuja na soksi vizuri, mi yale ndio huwa ni kama ni malipo yangu na huwa nasikia raha. Kwa hiyo changamoto zaidi ni kwa wazazi tu, wazazi ndio wanatuangusha.
Na pengine kuna mzazi anakutazama pale nje, wito wako kwake ni gani hasa?
Mimi kwa mzazi yeyote, si yule ambaye kwamba ana mtoto wake Celtic, lakini yeyote kwanza ambaye kwamba labda pale nyumbani ana kijana chini ya miaka 5, sisi twamchukua. Lakini hapa kuna changamoto nyingine huwa tuipata. Mtoto amekuja labda ameona wenzake wanacheza, amefurahika, yule mtoto atataka kujiunga na wenzake acheze. Lakini hapa huwa haturuhusu mtoto mpaka aje na mzazi wake. Na ukimwambia yule mtoto kaa pale nje hatosikia vizuri. Kwa hiyo inabidi yule mtoto anamchukua, anaingia pale ndani anacheza na wenzake. After pale utamwambia nenda ukaniitie mzazi. Lakini mzazi akienda akiitwa, kwa sababu unajua mikutano yetu hii ya soka haina mbumulo kama ya siasa bana, ya kwamba labda mzazi akija pale atatoka na maji ya kunywa, hakuna. Sasa ile mzazi kujitoa kule kuja huko ndo ni ngumu. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa wazazi, naomba tu tushikane mikono, tusukume hawa vijana wetu, kwa sababu talanta kwa sasa inalipa. Haswa soka sasa inalipa. Na kama mtoto kule shule afanye vizuri, lakini inaweza kuwa kwenye mchezo anafanya vizuri. Kwa hiyo ni mzazi ukubali kumshika mkono mtoto wako. Wakati anapokuambia labda baba mimi naenda mazoezi, muda mwingine hata unaweza mwambia sawa, hebu ngoja, unaingia ndani unampa shilingi 5, hii utanunua maji, utanunua juice ukitoka zoezi. Yule mtoto pia atakuwa na nguvu. Kwa hiyo mimi wito wangu zaidi kwa mzazi, ashikane na mtoto wake kwanza, awe anamfanyia kile ambacho anataka kwa klabu, alafu aje ashikane na klabu. Huo tu ndio wito wangu kwa wazazi.
Asante. Na pengine inapokuja kwenye swala la tuseme mbali na wazazi, pengine kuna vitu ambavyo vinahusiana na discipline, changamoto umeweza kuipata kutoka kwa watoto?
Hapana. Changamoto zenye napata huwa tunazisolve hapa hapa. Sisi huwa hatuchukui mtoto mpaka awe anasoma madrasa, awe anasoma shule, awe anaswali, awe anaenda kanisani. Kama hivyo vitu vinne hujavikamilisha, sisi huwa hatukukubali. Hata kama labda mzazi wako ana mchango mkubwa, labda pengine kama tuko na tournament mzazi atasema nitaleta kilo 5 za unga mimi, lakini kama msikitini hatukupati, madrasa hatukupati, sisi huwa hatukuchukui. Huwa tuna kaida ya kila Jumapili, Jumapili ya kwanza ikipita ya pili huwa tunatembea zile madrasa zenye kuna watoto wetu. Tuangalia mtoto huyu huwa yafika. Mathalan tulikuwa na mtoto ambaye kwamba amechukuliwa Wadi pale Word of Life, alikuwa anasaidia timu ya Word of Life. Tulikuwa na watoto wanne, lakini tulikuwa na mtoto anaitwa Amadi Mwacharo, left winger. Ni mtoto ambaye kwamba ni mzuri sana, 12 years, lakini hapendi kusoma madrasa, alafu discipline yake, kwa sababu watu wafuatilia paka kwa wazazi. Huyu mtoto wako labda wewe yukoje? Mzazi anakuambia huyu mtoto wangu bwana, kusema kweli tangu aje hapo ashikane na wenzake amebadilika, nidhamu yake ni nzuri. Twashukuru watufanyia kazi nzuri. Na washukuru wazazi kama hao, sababu kama ile kazi wanaiona na wanaona mtoto wake amebadilika kupitia hapa. Lakini kuna ule ukienda pale kwambia mtoto wangu bwana hataki kwenda shule, si waona hapo nimebandika maji au maji yake aje aoge, lakini ametoka toka asubuhi hajafika. Si tukija hapa twamuuliza taratibu, akijieleza kama tulivyoelezwa vile, tumwambia wewe nenda nyumbani mpaka utakapobadilika utakuja kwenye klabu. Upande wa discipline kwa kweli 90% iko juu.
Na pengine kuna wahisani ama wazazi ambao wamekuja wakahakikisha kwamba Celtic ni klabu ambayo inapata mipira, inapata vitu kadhaa, tuseme bibs, vitu ambavyo vinasaidia kufanya mazoezi.
Wahisani kwa kweli hakuna wahisani. Niko na kaka mmoja anaitwa kaka Thomas, twamuita Oli G, yeye ni shabiki wa Man U. Tunaweza sema yeye, kupitia yeye ndo tumepata, mimi kama mimi nimepata msukumo mkubwa na nimepata nguvu, sababu ilifikia mahali ilikuwa niachie tu hii fani ya soka, lakini kupitia yeye akazidi kunitia nguvu. Tulikutana naye ilikuwa 2015 pale Jomo Kenyatta, kulikuwa na tournament. Yeye alikuwa na klabu pale inaitwa Bomani United. Sasa ile kucheza naye game za urafiki, kawa tukicheza naye ile game tukishamaliza tuongea hivyo, wakati bado nasoma Malindi. Sasa kuna siku niko Malindi, mimi nilipigiwa simu, kaambiwa coach, wamkumbuka Coach Thomas? Coach Thomas bwana anataka ajiunge na sisi. Nikasema kwa vile yeye ni mtu kwanza ana uwezo, ni mtu anapenda soka na yeye mwenyewe ameipenda klabu yetu, haina shida. Na kwa vile mimi siko hakuna msimamizi, basi haina shida, mkaribisheni. Kijana mwenyewe anaitwa Yusuf Lule, jina lake anajiita Bruno, ni fullback 2 wa Zwere. Yeye ndo alinipigia hiyo simu, nikamkubali yule wakati mimi niko huku, nikawa bado nawasiliana naye. Nilipokuja huku nikazidi kushikana naye. Safari ya kwenda Nairobi 2019 ni yeye, sababu tulienda tournament Nairobi 2019. Yeye ndo alisababisha, alafu yeye ndo alifanya hizo process za kwamba si tuende kule, mambo na registration, mambo na kulala. Kisha sasa tukamfuata Waziri Sebe. Waziri Sebe ndo yeye akatufanyia transport, alitulipia to and fro. Mwenyezi Mungu amlipe popote pale alipo. Alafu tuseme yani huyo kaka Thomas yeye ndo mwenye timu. Kimimi huwa namuita manager. Huwa yuapotea, lakini akishakuja yuaja mazuri. Mfano kama sasa hivi pengine kama umeona kulikuwa na boli tatu mpya zimeandikwa Mwananchi, yeye ndo ametuletea hizo boli. Kwa hiyo huwa yuapotea, lakini anapopotea amepotea kimazingira, lakini kimawasiliano tunawasiliana. Hii tournament yenyewe kwa hapo Diani, yeye ndo amelipa registration. Tuko na tournament itakuwa December, inaitwa Diani Super League. Yeye ndo amelipa registration. Kwa hiyo naweza sema yeye ndo kidogo ananitia nguvu. Tuko na madam hii nyumba hapa, Mr. Madam Marijani. Yeye ndo tuseme naweza sema ni mshikilizi wa hii timu. Ni mwanamke kwa kweli, lakini ni mtu ambaye kwamba anajituma sana. Yeye kuna jezi karibu pea tatu alitununulia yeye, kuna baadhi ya mipira alitununulia yeye. Kwa hiyo akiwa vizuri kihali huwa anatuona na anatufikia. Basi kama labda ameshikika atakuja pia atauliza timu iendelea vipi, ienda wapi? Ah, timu madam ienda kucheza Utange, sababu tuna tournament tulienda Utange. Ah, muenda Utange, basi vijana watakuja walale hapa kwangu, atatupikia chai, tutakula. Tukienda kama ni vifaa vya kwenda, kama tuenda kulala, vifaa atatupatia yeye, na tukifika kule mmefika salama, mimi natuma kiasi fulani hicho, mtasimamia matumizi ya watoto. Kwa hiyo tuseme wako, lakini mimi siwaiti wahisani na waite ni wana Celtic. Lakini wahisani kama wahisani hakuna. Pia tuna mama yetu hapa ana mtoto wake captain aitwa Sudaisi, miaka 7. Yeye pia huwa anasaidia hapa na pale upande wa timu. Lakini sitoacha kupeleka shukrani kwa Ruafa, bodi nzima ya Ruafa. Tuna balls kama tatu zenye tumepewa na watu wa Ruafa, na kuna support kubwa sana kutoka Ruafa, japo si ile ambayo kwamba tunahitaji labda ya vifaa, lakini tuna support ya mawazo, maongezi, support kama hivyo. Labda wametupigia simu tunataka ball boys kutoka Celtic, ball boys wanaenda labda wakitoka pale wale ball boys watapata boli moja ambayo kwamba itasaidia club. Pia miongoni mwa wale watu wa bodi ya Ruafa kuna secretary wa pale, sitaki kumficha, kaka Fundi, yeye huwa ananishika mkono zaidi. Vijana wamefikia wapi? Hata jana naona aliniuliza ile tournament kule kwani mvipi? Nikamwambia ile tournament imeahirishwa mpaka next week. Akaniambia basi wewe ifuatilie, lakini popote utakapokwama wewe utanielezea. Kwa hiyo nawashukuru kwa sababu ningekuwa mimi kama mimi tusingekuwa na vifaa kama hivi venye tuko navyo. Si vifai lakini vyasaidia. Tusingekuwa na bibs kama zenye tuko nazo, tusingekuwa na jezi hata kama ni pia nne zenye tuko nazo.
Pengine mshaifikiria kusajili timu ya Celtic kwa FKF?
Hapo ndo kuna changamoto. Certificate tuko nayo, tulienda kuna ofisi ya sports pale Mnarani, lakini certificate sasa ina kama miaka 3 naona ime expire. Lakini changamoto sana huwa ni kwenye pesa, alafu ofisi za FKF wajua kila kitu kinataka uwe kwanza uzoefu na zile ofisi. Hilo wazo tuko nalo. Hata sasa hii nimejaribu kutengeneza jopo la ma senior players, nimetengeneza group kwa WhatsApp, nijaribu kukaa chini na wale ma senior players, sababu ma senior players wenye wametoka hapa ni wengi, lakini sio wote wenye wanapenda club.
Wengine wameshikika, wengine ni basi walivyotoka hapa washaacha. Kama juzi tulitembelewa na senior player mwingine anaitwa Mwanguvu, nilikuwa naye Bolton. Huyu jamaa ni defender mzuri sana, lakini alikuja akafanya operation akaacha soka. Sasa yeye anashughulika na mambo na decoration, mambo na magari haya, ni mapambo akitaka, huyu jamaa yuko vizuri. Juzi alitutembelea, nikampa nafasi akatrainisha vijana. Unajua huwa ni furaha sana kwa mwalimu. Nikakaa kando, akatrainisha vijana vizuri pale, after pale akawapa maji na amewaahidi tournament pia. Amesema timu tuigawanye mara 4, alafu yeye atakuja na trophy, atakuja na zawadi, vijana wacheze, wa enjoy. Kwa hiyo nikaona nije na wazo la kutengeneza group, alafu wale masinia tutajaribu kudiscuss ni jinsi gani watainua hao wadogo zao. Ushaona? Sasa kwenye lile group ndio nilikuwa nishaeka tayari, kuna vitu kama vitano nimejaribu kuvielezea pale, vifaa vya watoto, haswa viatu, sababu tuingia kwa tournament kama hiyo ya Diani lazima mtoto awe ana viatu. Na timu yetu hivyo viatu ndio ni changamoto kubwa sana. Hata mtu akiletewa kiatu leo, kwa vile amezoea kucheza na Shanu, atapiga mazoezi, ikifika kwenye game akicheza dakika 5 anavivua. Ushaona? Sasa changamoto kama hizo nikazielezea kule na wakakubali kwamba watashirikiana. Naona next week ndio watakuwa na meeting. Kwa hiyo wao niliwaachia hilo jukumu la kwamba timu ipate certificate. Wakaniambia ni sawa, watalifanyia kazi. Kwa hiyo hilo swala sisi tuko nalo.
Asante. Tukiendelea kumaliza, Celtic kwa sasa kuna vikombe vingapi? Kabati la Celtic tunataka kujua lina vikombe vingapi kufikia sasa?
Kabati la Celtic kwa sasa ina vikombe havipungui 9. Nakwambia havipungui 9 kwa sababu kuna vikombe vile vya mdomo. Yaani mmechukua lakini mwambiwa baada ya wiki 3 mregeshe kikombe. Si coaches ushacheza tournament hizo.
Yeah.
Mwacheza zile tournament, mwachukua kikombe, mwambiwa hicho kikombe nawachia, lakini baada ya siku 4 mfanye sherehe yenu mtakiregesha. Lakini kwa kabati letu mpaka sasa kuna vikombe 9. Vikombe vyenye vingi hatukuvichukua hapa Msambweni, tumevichukua nje ya Msambweni. Pale Ukunda tumechukua vikombe kama kwetu hivi. Tukienda tunachukua tunarudi. Kwa hiyo vikombe vyenye tuko navyo ni vikombe 9, lakini vikombe vyenye ni vile vya kuregesha ni zaidi ya hivyo vikombe 9.
Asante. Na swali la mwisho ama kitu cha mwisho, pengine yule mtu ambaye anakutazama kwa sasa na angependa kuchangia kwa njia moja au nyingine katika klabu hii ya Celtic, ungependa kumwambia nini? Na kama pengine kuna namba ya M-Pesa pia anaweza akahakikisha kwamba anaacha kakitu pale, unaweza pia kumwambia mtazamaji.
Sawa. Kwa shabiki wetu yoyote yule ambaye kwamba yuko pale nje anatutazama, mi kwanza naomba tuko na group letu kwa Facebook inaitwa Celtic Youth Football. Tuko na page pia kule. Pengine labda kwanza kabla hajasaidia timu chochote, unajua mimi huwa napenda mtu afuatilie timu, aijue ikoje, ndo kama ni kusaidia asaidie. Anaweza kwenda kule akalike, akacomment, akajaribu kufuatilia ile page yetu, vile vipaji tulivyovinoa. Sasa hii huwa najaribu kueleza historia ya kila mchezaji wetu mwenyewe. Sasa hii niko bado niko na historia ya Mwinyi. Nikishamaliza ya Mwinyi nitaingia Kipasi Ndimba. Kwa hiyo atafuatilia zile historia, kisha baadaye ataona kama hii timu labda imenifaa. Ataingia pale, ataingia kwa message, atanitafuta. Pia kuna namba yangu pale kwa ile page ya Facebook. Mimi naitwa Sule wa Mjomba Rashid pale Facebook, na group letu la Celtic ni Celtic Youth Football Academy. Na pia kuna magroup mengi tu ya WhatsApp. Juzi kuna mmoja amenifuata tu inbox akaniambia niko Ramisi, kuna kijana wangu na nataka ajiunge na hiyo timu yako. Niambia kijana wangu yuko vizuri, ana talanta sana, lakini hakuniambia ni sawa, twamkaribisha, na akasema ni sawa, pia nitaleta support yangu. Ushaona? Kwa hiyo mtu akitaka kujua labda Celtic inakaa wapi, iko wapi, Celtic iko hapa hapa tu Jomo Kenyatta, kuna Slaughter. Huko ndo kunapatikana timu yetu na hichi kiwanja chetu tukiita Celtic Park, lakini mtu utakayemuuliza atakwambia nenda Slaughter kwa sababu hakuna historia kutoka point hata moja. Mtu akija hapa ataziacha hapa hapa, ndio maana tukaiita pia Slaughter. Yeah, kwa hiyo mwenye yuko pale anatutazama, labda unataka ufuatilie Celtic ama unataka uijue Celtic kiundani, wewe nenda tu Facebook, tafuta Sule wa Mjomba Rashid ama tafuta Celtic Youth Football Academy utampata. Ama labda kama kutakuwa cha ziada kusaidia, ni viatu, ni balls, ni cones, ni bibs, namba yangu ni 01 11 52 17 88. 01 11 52 17 88.
Shukran sana coaches,
Naam, nashukuru pia, asante kwa kututembelea na tukukaribisha tena leo, kesho na siku nyingine inshallah.
na kutakia kila la heri.
Nawe pia kaka, asante.
Bwana, nimekuwa maeneo haya ya Bomani Jomo Kenyatta, ambapo ni kambi nimeambiwa inaitwa Slaughter
Ama Celtic.
ama Slaughterhouse ama ukipenda Celtic Park. Kwa hiyo sina mengi, ila hakikisha kwamba una subscribe, na kama una mchango wowote basi hakikisha unatumia Namba ile ambayo ameweza kuisema Coach Sule na itakuwa inapita hapo chini, utakuwa na pia unahakikisha kwamba unaachilia ama unaweka mchango wako pale. Jina langu ni Mtemi Titus, asante kwa kufuatilia, asante kwa kuhakikisha kwamba unafuatilia vipaji vyetu mashinani. Bye bye, tuonane muda mwingine.
Asante kaka.
Coaches, nashukuru. Hii.